Ujambo msikilizaji mpenzi, ninayo furaha moyoni mwangu kukutana nawe mara tena katika makala yako pendelevu, Maoni Yako. Maoni Yako ni makala ya ukanda yanayoletwa kwako na shirika La Benevolencija inayoambatana na kipindi chetu cha mchezo wa kuigiza unaoitwa Kumbuka Kesho, tukichambua kila juma mada za maridhiano zinazoendana na kuishi pamoja kati ya watu wa kabila na rangi tofauti kwenye ukanda wa Maziwa Makuu. Juma hili tunazungumza na baadhi ya wapiganaji wa zamani, yaani watu walioishi maisha ya kijeshi katika makundi yanayomiliki silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutatia mkazo kuhusu magumu na changamoto wanazokutana nazo wakati wa kujiunga na raia katika jamii zinazowajua vema kama wapiganaji.
Katika mchezo wa kuigiza Kumbuka Kesho, tumefuata hadithi ya Makasi, kijana aliyeishi miaka ya kutosha katika kundi moja la waasi linalomiliki silaha. Yeye alifaulu kuondoka katika kundi hilo ambalo liliendesha mauaji na ujambazi huko Bugo ya Kusini. Kwanza ni bahati yake nzuri ya kuwa na maisha marefu. Bali alipowasili mjini akitoka msituni, amekosa pa kufikia na kujiuliza aende sasa wapi. Woga wake ni kwamba watu wanakuwa wakimwogopa kwamba yeye ni mpiganaji wa zamani, akifikiri kujihifadhi kwa rafiki yake mmoja ambaye hamtaki hata kidogo. Rafiki huyu alimshauria kurudi mahali alipotokea huko kwenye uasi haraka iwezekanavyo.
Msikilizaji wangu, hiyo ni hali ambayo wapiganaji wengi hukumbana nayo wakati wanapotoka kuondoka misituni na kuja vijijini mwao au mijini. Wakati wakiamua kuzisalimisha silaha zao na kujiunga katika maisha ya kiraia, wanakumbana na vikwazo kwa watu watakaowapokea katika jamii, mabazo ndizo zingestahili kuwapa sapoti na kuwaunga mkono kwa hatua hiyo ya kiusalama.
Msikilizaji wetu, usisite kujiunga nasi ikiwa utakuwa na maswali, maoni au pendekezo. Tumia namba zifuatazo: 09 75 48 42 42, 09 75 48 42 42. Unaweza pia kutupata kupitia ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Colette Salima kutoka muji wa Bukavu na mimi Gilen Kavira kutoka mji wa Goma tunakuletea mara tena makala haya.
Kwa mara nyingine tena nasema ujambo na karibu mpendo msikilizaji. Kama tulivyotanguliza ni kwamba tunazungumzia wapiganaji wa zamani, haswa magumu na changamoto wanazokumbana nazo wakati wa kuweka kwao silaha chini na kujiunga na maisha ya kiraia katika jamii zetu zinazowafahamu na wengine wakipinga kuwapokea. Safari yetu katika makala haya huanzia huko tarafani na mjini Uvira tulikokutana na wapiganaji wa zamani. Mwandishi wetu wa Mboko Thompson Unji Batangilwa William akiwa matembezeni huko Uvira amekutana na baadhi ya wapiganaji wa kizamani na kuhojiana nao, akitamani kujua sababu zao za kuondoka misituni kuja kujiunga na maisha ya kiraia na kualika kusikiliza shuhuda zao.
Nilikuwa soda kwenye grupe ya arme ambayo inaitwa grupe ya arme ya Kashumba, na kwa sasa nishakuwa raia. Kule kupori kwenye tulikuwa maisha ni magumu, na tulikuwa tunaishi zaidi katika maisha ya uporaji, maisha ya kubaka, maisha ya kuiba kila kitu chochote, kuiba ng'ombe, mbuzi na vinginevyo ambavyo tulikuwa tukiona zaidi. Kaona sitavumilia maisha kama na hayo. Muda mrefu niliishi katika maisha hayo, nimeona hakuna faida kabisa, na ndio maana nimeona ni vema nito.
Katika jamii umepokelewa tayari, ulitumia mbinu gani huku kwenye ulikuja, na wakati ambapo walikuwa shajua maisha yako, historia yako yote wanaijua?
Kitu cha kwanza nimewasiliana kwanza na chef de quartier au wa nyumba kumi na wa chef d'avenue, nikaongea nao, kisha kuongea nao wao pia wakaongea na wazazi, kisha kuongea na wazazi wakafika huko kupori kuonana na wakubwa, wakaongea na wakubwa, kisha kuongea na wakubwa alors wakafanya mbinu zote kusema kama wananiitikia mimi nikatoka ili nije nikae na wazazi nyumbani. Wale ambao wanabaki nawaambia vraiment watoke tu kule. Wenzetu ambao tuliachaka huko kwenye maisha ya kiraia tayari wengi washauza maparsele, wengine wako na mamoto, warudi tu tubaki kwenye maisha ya kiraia.
Mie kaniliacha bunduki wakati tuliendaka pora gari, sa tunatosha bale ba raia pembeni, tunabatia mle mupori.
Sa tunata batesa, tunakuta kutana bwanangu iko mule, bwanangu alikuwa kanaye soda, tukaachanaka. Sa tukakia kutanana kule, sa tunapora gari, nakia kutana bwanangu naye kwamo, tukabasopa. Sa tulibasopa tukayewa mabitu me conscience kantravaille. Sa niliona tu bwanangu iko amo, njo ilituma sikujisikia bien. Banipokea vizuri kabisa, lakini bilipitia kwa chef d'avenue, kwa chef de quartier, bakanielewa tu vile.
Mpendo wa msikilizaji wetu, umetoka kufata pale wapiganaji wa zamani waliotufasiria namna gani walivyojiunga katika jamii, bali wanakuwa wakiipitia magumu mengi kwa kujiunga. Hawa wanaalika walio bado katika vikundi vya wenye kumiliki silaha kutoka haraka na kurejea katika jamaa zao. Tubaki mjini humo Uvira, ambamo tumekutana na Bi Dorcas Ndamuso, ni mtaalamu wa masuala ya wapiganaji wa zamani na anatumika katika kitengo cha mambo ya kijamii. Anakuwa akiojiana na mwandishi wetu Josephine Mungubi.
Mama Dorcas Ndamuso, unafikiri ni rahisi wale watu ambao wameacha silaha wametoka maguguni katika pori kuweza kuishi tena katika maisha ya kawaida?
Ndiyo, ni rahisi kabisa, kwa sababu hawakwenda maguguni kwa nia mbaya wala shabaha mbaya. Walienda maguguni kwa sababu ya kutuokoa au kutukinga. Wakati waliona kwamba lengo lao ambalo lilikuwa limewatuma kwenda kule limekuwa rasire, kuna wale ambao waliamua kwamba hatutaendelea na kijeshi, acha turudi kwa maisha ya kikawaida.
Na unafikiri hakuna matatizo ambayo kabisa wamekumbana nayo na ambao wanaendelea kukumbana nayo katika jamii licha ya kutoka kule ambapo walikuwa?
Wakaaji walikuwa kwa mwanzo wakiweza kuwa denigre, wakiwa discrimine, kuona kwamba hawafai. Watu walikuwa walisema hawa ni wezi. Mtu akipoteza kuku anasema no, ule Demobe ndio aliwele kuku. Na ndio kazi ambayo tulikuwa nayo kuonesha kwamba hapana, Demobe anaweza kuwa ametoka kamata silaha akarudia kwa ana lile wazo ya kusema kwamba awe mwizi.
Na unafikiri inaeleweka kivipi wakati kaka na dada ndugu ya yule ambaye ameingia porini ifikie wakati wanaanza kumtupilia na kuona kwamba labda haiko mtu wa kawaida kama vile wengine?
Watu walizania kwamba wakati vijana walienda porini, labda walienda kwa ngambo ya kuiba au walienda kwa ngambo ya kukua mtu paupau. Kuna wengine jamaa ambazo hazikuwa zinataka kwamba watoto wao waende kule, na kuna watu wengine walienda kwa ukamangufu, alienda tu juu aende tu, na wakati alirudi jamaa ilikuwa tayari kuweza kuonesha mtoto kama ulienda na tufurahi. Lakini kazi ambao ni kuweza kuhamasisha jamaa kuonesha kwamba wakati amekuja umpokee kama vile serikali imempokea, atakuwa wa faida kwako. Nimeona kwamba wamekubaliwa ndani ya majamaa, maana wamekuwa kabisa kwa vijana ambao wahodari wanafanya kazi.
Kama nakusikia vizuri unasema shirika lenu huwa linatoa njoo mafunzo, badala ya mafunzo hakuna ingine kitu ambao mnawasaidia?
Kwa kweli shirika letu tumepata bahati, tulihamasisha na kuweza kuankadre vijana 215. Hao vijana wamoja walijifunza kushona, wengine walijifunza kutengeneza nywele, wengine walijifunza kuforomora matafari, wengine walijifunza kujenga nyumba, na hao wakapata vyeti vyao. 2017-18 tumetumika na shirika la Alerte International. Hilo shirika nalo limetusaidia sana na ninafurahi kabisa, limefunza vijana namna gani ya kukua ndani ya vikundi vya AVEC, zikawapatia msaada kidogo ya kwanza AVEC. Kila mwanamemba alipata $50, na zaidi ya pale wakawafunza, tukakuwa na filiere 8. Hiyo yote ileta faida kwetu, na kwa hiyo vijana wengi hawakuzurura.
Kuna kwa sasa hali hiyo ya kama vile ya concurrence kati ya wale ambao mmeweza kuwaleta na vijana ambao hawana kazi wako mjini. Unafikiri namna gani ile hali inaweza ikafikia mwisho na kuweza kuipiganisha?
Wakati tumepiga hodi huko na huko na tukapata wafadhili ambao walisaidia hawa vijana ambao walitoka huko porini au maguguni wakapata kazi. Sasa wale ambao walibaki, ambao vijana wa sasa wa jijini na wa ndani ya mji, wamekuwa na ka complex kusema kwamba wenzetu ambao walienda porini walikuja angalau wamepata kazi, wako nafanya hili na hili, wanapata angalau hili na hili, ikaleta sa vile complexite. Lakini kwa mawazo tukaona kwamba tuhamasishe, na hivi tuko tunapiga doria huko na huku kwamba hawa vijana nao wenye hawana kazi, shirika nyingine zingewakamata nao ziwafunze kama vile wale wamefunzwa, kusudi nao wapate occupation, wasikuwe watu wenye zagara zagara mitaani, kwa sababu ndio kunaleta wivu.
Pande meli na tujielekeze jimboni Kivu Kaskazini, mkoa ambao pia mapigano ya kivita huripotiwa kila leo, na migogoro hiyo inakuwa ikipelekea vijana wengi kushika silaha. Kati yao wengi hufikiria na kufikia kuondoka katika maisha haya ya porini na kuja kujiunga katika maisha ya kiraia kwa kuingia katika jamii zao. Ndugu Kambale Matofali ni mchambuzi wa masuala ya kijamii. Kwake yeye, jamii zingali bado na woga wa kuishi na vijana hawa katika jamii sababu ya mauaji na maovu waliotendea watu. Bwana Kambale Matofali amezungumza na mwandishi wetu wa Goma, Antigone Tegera.
Raia wanakuwa na maoni tofauti na mbalimbali kwa kuhusu kwa kupokea wale ambao wanatoka ndani ya vikundi vinavyomiliki silaha. Na kwa maoni haya raia nafikiri wengi miongoni mwao wanakuwa kuona watu hao ambao wanaotoka katika vikundi vinavyomiliki silaha wameamrishwa kusema warudi na waingie ndani ya jamii.
Tunaweza kuelewa nini kwa hiyo hali ya wakaaji kusita kuishi vilevile na kutumika pamoja na hawa watu?
Wakati mtu hao watu wanatoka katika vikundi vinavyomiliki silaha, watu hawa wanafika katika jamii na watu ndani ya jamii wanakuwa na historia mbovu ambayo wanakolea hawa watu, na pili inasukuma watu pia kusita kutembea nao katika jamii. Les images dans la tete, ma stéréotypes ambazo watu wamesha develope kwa kuhusu wale watu, hiyo yote inasukuma watu kuwa na ugumu ya kuishi, ya kutumika na hawa watu.
Hawa wapiganaji wa zamani wanapaswa kufanya nini ili warudishe hiyo confiance katika jamii ambamo wanapokelewa?
Jambo la kwanza inaomba wao wajikubali wenyewe, kusema wajue ya kuwa kwa kweli ni wa ex combatant au ni watu ambao wanatoka ndani ya vikundi vinavyomiliki silaha, na waamue kubadilika, na hiyo ndiyo itawasukuma kuwakubali ndani ya jamii.
Jamaa inaweza kufanya nini ili kuwasindikiza hawa ambao ni wapiganaji wa zamani ili waweze kujiintegre sasa vizuri katika community?
Jamaa inatakiwa kwanza ikubali hawa watu, ikisha kumkubali imfunze namna vile ataweza kuishi ndani ya komunote. Kusema hapa ni moralisation, kwa kumleta kuelewa ya kwamba anatakiwa kuachana na maisha yake ambayo aliyokuwa anaishi ndani ya pori. Kama jamaa yao inawakataa, itakuwa kugumu kwao kujisikia kuitikiwa ndani ya jamii. Jamii inatakiwa kuankadre hawa wa ex-combatant ndani ya miundombinu mbalimbali yao makazi mbalimbali, kuwafunza kufanya kazi ya kujitegemea, maana wakati hawa watu wanakutana hawajiwezei lolote, hiyo hali inaweza kuwasukuma pia kukuwa na tandasi ya kurudia kwenye pori. Halafu jamii inatakiwa kuwaangadre, kuwafunza kufanya kazi ambazo zinaweza waleta wajitegemee, na hasa kazi hizo ni kazi za mikono. Odela ya ile, watu hawa wanatakiwa kufanya pia makazi ce que nous appelons ma travaux communautaires. Wanachangwa na wengine ambao si watu waliokuwa porini, inawaleta kuelewa ya kwamba kumbe tuko tu na sie watu hawa wameitika kutumika na sisi na tunasikilizana kwenye kazi, na sisi kumbe tuko watu. Hali ya kuishi ndani ya pori si nzuri. Tunatakiwa sote kupana ujumbe, surtout watoto ambao wanaishi ndani ya vikundi vinavyomiliki silaha. Ndani ya pori hamna maisha. Mtu aliumbwa ili aishi ndani ya jamii, si kwamba ili aishi ndani ya pori, na ile inaweza kutusaidia sote kujenga amani.
Ndugu msikilizaji, ni hapo ndipo tunatua nanga kabisa katika makala yetu haya Maoni Yako kwa siku ya leo. Juma hili tumeangazia magumu wanayokutana nayo wapiganaji wa zamani toka makundi ya waasi na yanayomiliki silaha kinyume cha sheria wakati wa kujiunga kwao katika maisha ya kiraia ndani ya jamii zao zinazowajua vizuri kwamba walikuwa wapiganaji. Asante kwa kutusikiliza. Unaweza pia kutufuata kunako ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu Maoni Yako. Kwaheri na kwa kuonana wakati mwingine, msikilizaji.